Beautiful day and it's a beautiful birthday vibe ya LOLEZA TV. My name is Sin Gagna. Leo tarehe 16 mwezi wa 10 ni watu wengi sana wanakumbukia kumbukizi zao za kuzaliwa, lakini pia ni watu wengi sana wamezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Kwa hiyo kama naye pia ni miongoni mwa wale watu ambao wanakumbukia kumbukizi zao za kuzaliwa, basi unakumbuka na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Nicole Meyer, amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1991. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 27 tu. Amezaliwa huko South Africa. Yeye ni modo, kwa hiyo anafanya kazi ya umodo. Akiwa mdogo alijijua kwamba shule kwake haikuwa sahihi. Yaani Nicole yeye alisema hapana, kwa kweli shule kwangu sio sahihi. Kitu ambacho ni sahihi kwangu ni umodo. Ametangaza fashion modo ya nguo za kuogelea, underwear, lakini pia bidhaa nzuri sana ambazo zilikuwa zikionekana kwenye magazeti. Pia amesafiri maeneo mengi sana na kusaini mikataba karibia dunia nzima. Huyu hapa Nicole. Yawezekana angezidi kukaa shule basi asingefikia huko aliko, lakini sikushauri eti kwamba kwa sababu basi wewe unajiona kwamba hapana, mimi shule no, labda kuna kitu kingine ambacho nakiweza kufanya basi niige. Hapana, usifanye hilo jambo. Wewe fanya kile kitu moyo wako unakutuma, kwamba kama moyo wako unakusema uache shule, lakini sikushauri bana, inabidi tu ukomae, kwa sababu leo ukiacha shule then ukachaguliwa sehemu fulani, hujui lugha, hujui kitu chochote, hujui kufanya kitu chochote, utafanyaje sasa? Hapana. Kwa hiyo inabidi kwanza usome. Lakini huyu hapa Nicole yeye alisema shule kwangu hapana, kwa kweli, acha tu kwanza niende kwenye kazi ya umodo. Pia mwaka 2014 March alikuwa FHMS African Cover Girl, kwamba mwaka 2014 pia alikuwa kama FHMS African Cover Girl. Huyu hapa ni nani? Nicole Meyer. Lakini pia kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Nick Barnett. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1985. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 33. Amezaliwa huko Chicago. Ana mtoto wa kiume anaitwa Nimari. Yeye ni mjasiriamali. Mwaka 2005 alipata leseni yake na pia alifanya kazi kama broker associate na Rooks Marketing and Sales. Alishawahi kufanya kazi kama broker associate na hii hapa kampuni inaitwa Rooks Marketing and Sales. Yeye pia ni mmiliki na muongozaji wa Society Art Gallery. Pia ni founder wa Popular Lifestyle and Athletic Apparel Lines, Basketball Moms and Hope Life Apparel. Pia alishirikishwa katika Lifetime series inayofahamika kama Bringing Up Balls. Pia ni motivation speaker na co-founder wa Chicago Reading Ladies. Huyu hapa Nick Barnett. Yeye pia ni co-founder lakini pia ni motivational speaker wa hii hapa Chicago Reading Ladies. Ninahisi hii hapa itakuwa ni grupu la wanawake hili. Leo kwa undani zaidi katika Birthday Vibe tunaenda kumchimbua mtu huyu hapa. Yeye anaitwa John Mayer, amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1977. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 41. Amezaliwa huko Bridgeport. Yeye ni wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu. Kwa hiyo ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu. Na hisi atakuwepo kama mimi kwa sababu hata mimi pia ni mtoto wa pili kuzaliwa. Yeye ni mwanamuziki bana. Kabla ya kujikita katika tasnia ya music, alikuwa anafanya kazi katika gas station kwa takriban mwaka mzima. Lengo ilikuwa ni kununua Steve Ray Vaughan Strato, sema jina haya. Inafahamika kama Steve Ray Vaughan Stratocaster. Jamani, natakiwa majina unavyoyataja huo umekula sana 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 sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kazi pale katika gas station. Lengo tu ilikuwa ni kununua hiki kifaa kinachoitwa Steve Ray Vaughan. Kwa kweli ni hivyo hivyo, inaitwa Steve Ray Vaughan Stratocaster. Album zake Room for Square na Heavier Things zote zilifanikiwa kuwa katika status ya juu sana. Pia anafahamika sana kwa nyimbo kama No Such Things, Waiting on the World, Waiting on the World to Change and Daughters. Mwaka 2012 wimbo wake wa Your Body is Wonderland ulimfanya ashinde Grammy Award for Best Male Pop Vocal Performance. Lakini pia mwaka 2007 walishirikiana na Kanye West katika wimbo wa Bitter Sweet, kwamba huyu hapa John Mayer alishawahi kushirikiana na Kanye West katika wimbo unafahamika kama Bitter Sweet mwaka 2007. Tumefika tamati katika uchambuzi wa kina zaidi wa Birthday Vibe ya leo tarehe 16 mwezi wa 10, lakini pia tumefika tamati katika Birthday Vibe ya LOLEZA TV. Na kualika usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu as LOLEZA TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu Instagram, Facebook na Twitter as LOLEZA TV. My name is Sin Gagna, Instagram, Facebook na Twitter as Sin Gagna. Happy birthday to you all ambao mmezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo.